Kwanza refari wa mshukuru, yani watoto wa Mudi hawa hata siku akifa na kufariki wanapigwa na makwenzi na malaika mbinguni huko. Hivyo ni wanaposema refari katubeba. Yani kwanza sisi nitakuwa tulalamike jamani, magoli mawili yamekataliwa, penalty imekataliwa. Unaona kabisa mimi nilikuwa na mwamba hata goli 5. Sema refari yule aliona toto msiwawambe goli 5. Maana ligi kuu itakapoanza mapema mapema nakutana naye tena. Kwa mkiwawamba goli 5, unaweza kukuta mzunguko utakaofuata wakaisha bunju asije. Kwa sasa refari wa leo kwanza nampa I am ready, nampa big big up sana. Ameamua kuwabeba kwa balance watoto wa Mudi. Hivi kwa mfano angekuwa fair player, zile goli zote zile angeziruhusu zile mbili, ingekuwa ngapi? 3. Na ile penalty angeiruhusu 4. Jamani, watoto wa Mudi hawa unajua kisha kunywaga mkavu ngangafu na wanzoki, wanajilopokea tu. Kwa hiyo referee alikuwa fair play. Kwa watoto wa Mudi waambieni wakajifunze wanakochezaga. Waambie wakacheza wanakochezaga. Waambie hii shughuli ya wanaume, mvulana kaa pembeni. Mtoto mdogo unavaa Pampers. Alafu unataka kuja kucheza. Hebu angalia nilivyoandalia leo mapempas. Alafu si unasikia wamesajili vitoto vidogo. Sasa mtoto mdogo lazima umwandalie Pampers. Ona Pampers za kina Debora. Ona sasa. Haya huyo Debora. Debora, hebu. Pampers ya Debora. Hii ya Debora hii. Debora. Ulikutana nani? Ile mechi ya juzi ilikuwa ya mchongo ile. Walipokutana wale Piala. Ile mechi ilikuwa mbuzo bwana shamba la Mwanaeli, pipa na mfuniko alikutana. Debora hajapiga shoot off target hata moja mpaka mpira unakwenda kuisha. Watu wasema yule anaitwa Debora, tena yule anaitwa Mariamu alochangamka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi wakacheza na kuchezaga hii hazi ya Yanga na ni wamege siri. Msimu utakapoanza wa 2024-25 uwanja wa nyumbani Yanga anakwenda kuutumia Ujerumani. Waambieni watoto wa Mudi. Na kula uweze kwenda na kimbinyiko ujue. Lazima uende na mwewe. Piu, watoto wa Mudi ana hela hawa. Nakwambia nikienda kwa namsubiria mtoto wa Mudi asipokuja nachukua pointi za bure bure mimi. Hii ndio kaka, mwambie mlete Debora, mlete Debora, leteni. Sasa siku ya Jumapili kule kuna mchezaji anaitwa Fei Toto. Kwa hiyo yule ni mtoto, nitamchukulia Pampers moja. Leo nilikuja na nyingi nyingi kwa sababu kulikuwa kuna kina Debora, kina Mkwala, sijui Mutale. Kwa hiyo ndo maana nibeba nyingi nyingi. Haja nichafua mimi msafi. Kwa hiyo sasa siku ya Jumapili nambebea Fei Toto. Mwambieni Fei Toto nakuja kumvisha Pampers siku ya Jumapili. Hii hapa. Sina mbambamba. Watoto wa Mudi, poleni tushawagonga pole.